Wewe Najim. Aisee, Mungu mkubwa ni yeye. Najim.
Sikiliza, sikiliza kijana. Mimi siitwi Najim, sawa? Mimi naitwa Michael. Kama nilivyojitambulisha hapo.
Wewe. Wewe Najim mshikaji wangu. Ai.
Hebu sikia, kitu gani ambacho ukielewi? Mimi nazungumza Kiswahili kabisa fasaha. Labda kama hujui Kiswahili.
Wewe ni mshikaji wangu, wewe ni Najim.
Mimi naitwa Michael. Kama umekuja kwenye kikao changu tafadhali kaa pale, sikiliza nilichokileta. Sawa?
Michael, unamfahamu?
Simjui.
Kaka, huyo anaitwa Michael, sio Najim, ni Michael.
Kuna kitu kiko sawa. Anyway, samanini kwa jambo ambalo limeweza kutokea hapa. Najua ni changamoto katika kazi.
Leo naenda kupata gari mjini, naenda kwa mwanangu.
Shemeji, Najim amerudi.
Najim kaja?
Nimemwona kwa macho yangu.
Mwanangu huyo.
Shemeji, unaongea nini mbele ya mama?
Nakwambia ukweli, si Kiswahili hiki hapa. Najim amerudi, nimemwona.
Najim amerudi?
Najim huyu huyu nimemwona.
Nafikiri na nyinyi wenyewe mmeweza kujifunza vingi.
Jamani, Naji mwanangu, sikutegemea kama nitakuona baba. Maana yake leo nilikuwa nimefunga safari na nakuja huko huko ulipo. Mwanangu jamani.
Mama, mimi sio mwanangu. Mama, mimi naitwa Michael mama. Mimi naitwa Michael, sio Naji. Mimi ni mwenyekiti wa NGO, nimekuja hapa kutoa elimu ya mazingira mamangu eh. Kwa kama umekuja na kuomba karibu tu ukae pale na wenzio tuweze kuwapa elimu ya mazingira.
Haiwezekani babangu. Kwa kuwa kuna nafasi kubwa alafu ndo nikatae mie. Mwanangu, wewe nimekuweka tumboni mwangu miezi 9 mwanangu wewe. Leo uje unikatae mimi kwa kuwa umepata nafasi nzuri. Mwanangu Naji wewe, tena mtoto wangu wa peke yake.
Umeshindwa vipi kufanya kazi ndogo kama hii? Eh? Tumeshafanya kazi nyingi sana. Na ni ngumu na za hatari. Mama mtu mzima kama wewe umeshindwa kumuua. Umeshindwa vipi?
Calm down Mr. Dafu. Yaani mimi hii kazi sikushindwa kwa uzembe. Ila kuna jambo limetokea ambalo limenifanya mimi nishindwe kukamilisha ile kazi.
Jambo gani?
Mimi sio mwanao mama eh? Sawa eh? Mimi ni mwenyekiti wa NGO, nimekuja kwenye hichi kijiji kutoa elimu tu mama. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukaketi pale ukasikiliza hii elimu ya mazingira, itakusaidia sana mama eh? Sisi tunakuja na fursa ya majiko ya gesi ambayo hayatumii kuni kama jinsi mnavyotumia kuni hapa kijijini kwenu. Sawa mama eh? Kwa hiyo unaweza kukaa pale ukaweza kusikiliza kama wenzako.
Mwanangu, hayo utanifundisha nyumbani. Yote nitakusikiliza vizuri na nitakuelewa kutumia hivyo vitu.
Sasa Mama, kipi ambacho ukielewa?
mtoto wangu.
Hujui Kiswahili vizuri?
Michael, kwani unamjua huyo?
Hapana, mimi simjui, ndo kwanza nakuja kwenye hichi kijiji.
Mtu wa pili huyu sasa hivi.
Hata sielewi. Mama sikiliza, mimi nimekuja kwenye hichi kijiji kwa amani tu kuweza kutoa elimu kama hii ili wana kijiji muweze kunufaika nayo. Nakuomba mama, wewe keti pale usikilize mama, mimi sio Najim, sio mwanao.
Huyo huyo mama.
Mimi siwezi kukaa pale wakati nimekuona mwanangu, wewe mwanangu.
Najim amerudi. Ndio. Na hiko ndio kilichonifanya mimi nishindwe kuikamilisha kazi.
Inawezekanaje?
Mama, Najim ni Muislamu, Michael ni Mkristo, mimi ni Mkristo mamangu, sawa eh?
Wewe mwanangu, mwanangu kabisa, mimi nakujua mpaka mikono yako ilivyo, mimi nakujua wewe nikushangae.
Kuna nini jamani? Eh? Mbona imekuwa kama shida? Wewe mimi naitwa Najim.
Kwa hiyo natukataa. Ah, ila watu wanabadilika. Huyu si Najim mwanangu huyu. Eti shemeji, wewe ni nani shemeji?
Eh bwana, mimi kwenye hichi kijiji naomba nitoke salama, sawa eh?
Mimi nimekuja kwa manufaa yenu tu, nyinyi mnufaike. Sijui mnanielewa? Ili mnufaike na hii elimu ambayo sisi tumetoa maeneo mengine. Mama, nakuomba tafadhali, nakuomba, mimi siitwi Najim, naitwa Michael, sawa? Nakuomba tu ukae, au kama huwezi kukaa kwenye kikao changu basi uondoke.
Yaani kwanza nashukuru mwanangu umekuja kwenye kikao huku kijijini kwenu ulikotoka. Huku ndio kwenu mwanangu.
Mama, unaniharibia kikao.
No.
Niache niendelee na mkutano wangu.
Wakati nipo katika eneo la tukio, tayari nimeshajipanga kwa kila kitu. Kuna jamaa alitokea na ndio alokuja kuleta hizo taarifa kwamba Najim yuko hai. Lakini haikuishia hapo. Nilienda kuthibitisha mwenyewe kwa macho yangu. Nimeona kama ni kweli.
Isije kawa ni mchezo anatuchezea.
Sidhani. Mimi mwenyewe hili jambo kiukweli linanichanganya sana.
Hujamfananisha wewe?
Bwana Dafu, siwezi kumfananisha Najim. Namjua vizuri. Namjua vizuri sana.
Inabidi tulifuatilia hili swala mapema sana.
Yeah. Itabidi iwe hivyo.
Sikuharibii kikao. Wewe Naji mwanangu. Na umerudi kijijini huku huku. Naona Mungu alivyokuwa mkubwa.
Alafu wewe, unajua mimi nakuchukia sana wewe. Light kama usingekuja kwenye mkutano wangu ningemaliza salama kabisa nikaondoka. Lakini wewe nakuchukia. Wewe ndio chanzo cha kuniharibia mkutano wangu.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo.
Umefeli katika jambo ambalo umekosea. Ni hili pia. Nilikwambia usinitafute mpaka nikupigie simu. Usinitafute mpaka nikutafute wewe. Imekuwaje?
Nimepata taarifa kwamba Najimu amerudi kijijini na wewe huniambii chochote mpaka sasa hivi.
Hata mimi nimelisikia hilo, lakini sina uhakika nalo kama ni Najim au la. Niachie mimi.
Vipi? Umethibitisha hata kumuona hivi?
Nakuamini sana, lakini hiki ulichokifanya mimi umenikosea. Sijathibitisha hata kumuona, lakini bado nalifuatilia
Sawa, mimi naomba nisamehe kwa hili. Nilishindwa kuvumilia baada ya kusikia Najimu amerudi. Nisamehe, mimi nakuahidi haitajirudia.
kwa sababu umeniachia kazi, nitaifanya vile ipasavyo, na ninakuhakikishia nitajua kila kitu.
Sawa, upate taarifa nijulishe.
Nakuamini, usijali.
Pole.
Nitakupenda, nitaishi nawe, penzi letu la daima, nitakupenda, nitaishi nawe, penzi letu la daima na milele.
Ni yeye. Wewe tena umekuja kufuata nini? Najim, kuna haja ya kelele. Najim nani? Eh? Mimi nikwambie mara ngapi? Mimi sio mtu wenu huyo.
Hivi unajua sisi ni ndugu zako. Sawa?
We, ishia hapo hapo. Ndugu yako nani?
Sawa, sikia sasa, kama umeamua kuishi maisha ya siri, tushirikishe. Tunaweza fanya siri, mbona simple tu.
Pepene ukweli, uongo ujitenga, na siku zote ukweli humweka mtu huru, si ndio?
Nyie mtakuwa mna ukichaa. Kwenye historia ya maisha mshakuwa na ukichaa, si ndio? Maana ninachokiongea mkielewi. Ndio maana huyu hajachana nywele, kalewa, na wewe pia hujachana nywele, wote vichaa wote. Kama mngekuwa mna akili timamu, namna ambavyo nimeweza kuongea ilipaswa kabisa muelewe. Sasa sikiliza. Wewe na mwenzako wote tokeni. Mimi si mtu wenu huyo. Kwa nini mnilazimishe?
Nimekubali, mimi nimekubali, ndiyo kichaa, lakini kwa nini unajificha muda wote? Unajificha tu bila sababu. Si tunaumia ndugu zako.
Si nilikwambia, unaona ndugu yako anavyotukataa.
Mimi sio ndugu yenu huyo. Niongee mara ngapi mnielewe nyinyi? Eh? Mimi sitaki kuwaona. Mnanifatafata nini? Mnataka nini kwangu nyinyi?
Ukutake hiyo ya nyoko mavi, nina uhakika na tunachokinena we Najimu.
Mna ukichaa? Hamna akili timamu eh? Hamsikii? Au mimi naongea lugha tofauti na hii? Nyinyi mnajua lugha gani nyinyi? Mimi ni Michael, mi Michael. Sema Michael kama hujui. Tamka Michael kama.
Kaka, asilimia ni wewe na Jim, ni wewe na Jim.
Na tunakoelekea mimi nitabidi niwashtaki kwenye jeshi la polisi. Maana mnanizonga zonga sana, mnanizonga mno, niacheni mimi.
Kaka twende. Sema kujikataa. Sawa, lakini tunajua wewe ni Najim.
Wewe, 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 wewe.
Muache hatufukuze. Masikini akipata matako uliyambwata.
Matako ya babako ndo yanalia mbwata, sio ya kwangu. Ondokeni! Mnataka nini mimi?
Kaka twende, kaka twende.
Eh? Najim, Najim, Najim. Mimi naitwa Michael, siitwi Najim. Na hapa mimi nimekuja kazini tu, mnaniganda ganda nini?
Maiko hiyo ya nyoko.
Kwanza nabishana na vichaa. Nyinyi wote vichaa weu tu. Sababu mtakuwa mnaambiwa jambo lile lile muelewi. Si weu. Tokeni!
Umeamua.
Najimu, Najimu.
So fair so good.
Najim nani? Mimi sio mtu wenu. Ondokeni bwana.
Masikini akipata matako uliyambwata. Umejipata unatukataa ndugu zako.
Najim, hivi ni kweli umepumzika huko uliko? Natamani chozi lisitoke tena kwa ajili yako, lakini nashindwa. Nilikuwa naelekea kukusahau, ila amekuja mtu kwa mfano wako, ananikumbusha machungu ya kuishi bila wewe. Hakika umeacha pengo ambalo siwezi kuziba kila nikijaribu.
Bado mimi nimemwangalia tu. Nimemwangalia tu. Kukaa kwenye nyumba yenye fensi kubwa, anajiona ndo amejipata. Yaani anatufukuza sie ndugu zake. Najim anajiona mjanja sasa hivi. Katutimua sisi. Tena mimi rafiki yake wa faida.
Yaani shemu, ungejua alichotufanyia. Katupigia kelele kama wezi, katufukuza. Ah.
Tena haswa mimi ndo nimekeleka. Kanipa tusi hilo. Kanipa tusi hilo. Hata ungekuwa wewe ungemrushia mawe. Tena kwanza leo ndo simpendi tena na mchanga na mavi.
Shemu. Yaani shemu, hata hajaongea vya kutosha. Yaani ungejua alichotufanyia. Kapiga kelele kama sisi wezi vile. Yaani Najim huyu huyu mwanetu kabisa. Na angejua sasa kama sisi ndo tuna jukumu mpaka sasa hivi la kumshikilia bi mkubwa, asingetufanyia hata vile.
Kwanza poleni kwa kilichotokea. Lakini hata mimi pia kwa mara ya kwanza naambiwa Najim amerudi katika kijiji hiki, moyo wangu ulishtuka sana. Lakini nilivyomsogelea kwa ukaribu ndo nilijua kwamba yule sio Najim ambaye mimi namjua. Alafu pia kumbukeni Najim ameshafariki. Najim tumeshamzika. Na nyinyi pia katika hayo mazishi mlishiriki. Kwa hiyo inatokea tu watu wanafanana. Mimi nataka niwaambie yule sio Najim ambaye nyinyi mnamjua, au sio Najim ambaye mimi namjua. Shemeji zangu, mimi Najim namjua vizuri sana. Yule huenda tu kafanana naye muonekano, jinsi alivyo, lakini matendo yake tofauti na Najim ambaye mimi namjua.
Bado sisi Najimu tunamjua vizuri, lakini wewe ndo unamjua vizuri sana. Unamjua ndani, unamjua nje, unamjua kinaga ubaga. Eh bwana,
Sasa kumbe yule ni nani?
Inawezekana kwa sababu duniani ni wawili wawili. Yaani anaweza akatokea mtu hata sasa hivi akafanana na wewe, lakini matendo ambayo mimi nilikuwa namjua Najim wangu mimi tofauti na huyo ambaye mnamsema. Najim nyinyi anawajua. Kama nyinyi mngekuwa yule Najim ambaye mnamfahamu, basi singeweza kuwakana. Niaminini mimi, yule sio Najim ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu hapa kijijini kwetu.
sawa, kwa sababu sisi Najimu hatumjui vizuri, wewe ndo unamjua nje ndani, unamjua kinaga ubaga. Eh bwana, wewe ndo unamjua vizuri. Kama wewe umethibitisha sio Najimu, mimi nibishe ya nini? No sweat. Bado.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo, upendo, Upendo haugawanyiki, upendo sio kama pipi, na kupenda hilo halifichiki, na mwenyewe unajua. Nilikupenda ndani ya moyo wangu, kumbukumbu zako kwangu hazifichiki. Mbele ya macho yangu, mikono yangu, siamini nachokiona hiki. Labda ni ndoto naota, nikiamka nitakuwa nawe. Moyo wangu uko mashakani, naiona furaha kisha inapotea. Ona giza limetanda mbele, sioni wapi pa kukimbilia.